La'allahum yarji'una, mukifanya hivi yawezekana Waislamu wakarudi kutoka kwenye dini yao wakaja kwenye dini yetu, watatoka. Kwa sababu mtawatia shaka kwamba watapata wale waliokuwa na imani dhaifu, wataona huyu mchungaji pengine wa Kinasara, pengine mwana wa chuoni wa Kiyahudi, aijua Taurati uzuri, aijua Injili uzuri, ameingia kwenye Uislamu. Mbona kasilimu leo, baada ya siku tatu katoka? Wakifanya hivi, mkifanya hivi, Waislamu wenyewe watapata shaka na dini yao, wataona hawa ni wataalamu, wameona kule wameingia, maanake baada ya mpaka wametoka, ina maana wamegundua madudu mengi kwenye hii dini, ndio maana mbona wanachomoka chomoka sana. Sio kama nifahamu vizuri. Hichi ni kikao kilikaliwa na hii ajenda inatekelezwa kwa wenzetu. Bahati mbaya sisi Waislamu hatuyajui hayo, na nafikiri hata kutaka kuyajua hatutaki. Aminini asubuhi, jioni vipi? Kataeni. Si maana yake kwamba asubuhi jioni mtoke. Maana yake kwamba waingie kwenye Uislamu, lakini wakae, baadaye wafanyeje? Watoke. Kwa maana si kuingia kwa lengo la kuukubali Uislamu, la, ni kuingia kwa lengo la kuleta vurugu na kuuonyesha Uislamu kwa wale wenye udhaifu wa imani, watie mashaka na dini yao. Lakini wasasa wao wamekuja na ajenda nyingine wakaongezea, badala ya kwamba wanahimizana kuingia kwenye Uislamu halafu wanasilimuka. Tunaelewana vizuri eh? Hili halikuwatosha, wameongeza wa sasa ajenda nyingine kwamba wanaambiana hasa silimuni, halafu kama ni wanawake mukishasilimu watafuteni vijana wa kiume wa Kiislamu owaneni nao. Wamekuja na kitu wanaita dini mseto. Tunaelewana sio eh? Kwamba wanataka kufanya ule mseto, yani kufanya Uislamu watu waone kama vile si dini, ni kama kazi tu. Na kweli imefikia hilo jambo sasa hivi. Yaani dini inaonekana kama ni kazi. Kivipi? Kwamba kazi utafanya kazi hii, ukija ukipata kazi nyingine unahisi ina maslahi, si waacha tu hamia kazi nyingine. Basi ndivyo hivyo hivyo, mtu anawezekana Muislamu akimpata kafiri akihisi kwamba hapa nitapata maslahi, atoka aingia. Pengine mwanamke wa Kiislamu anatokea Mnasara, ndio hao aminu wajha nahari wakfuru akhirahu, anakuja kama ni msikitini, anakuja mnyenyekevu kweli kweli, jamani, mimi nataka nisilimu, manake dini yetu mbaya, dini haifai, mimi nimeona Uislamu ndio dini nzuri. Mnaingia kichwa na miguu. Kumbe yeye ni ajenda kasukumwa na wenzake afanye hivyo. Basi tunamsilimisha, tukishamsilimisha na michango mengi tu, jamani, ndugu yetu huyu, kwa hivyo ni hivi, ndio kasukumwa na watu, hana watu, ndugu zake ndio sisi. Ni kweli hayo. Tunamkusanyia kapu nzima ya pesa, basi anakuwa hamsa salawati kwa miezi miwili mitatu, pengine hata mwaka mzima, mpaka watu wanamsema jamaa kasilimu kweli kweli. Kesho kutwa anakuchumbia mtoto wako, na huna mashaka kumpa mtoto wako kwa sababu unamuona kasilimu kweli kweli. Basi anaoa, anazaa naye, au pengine kabla hajazaa naye anasafiri, anamchukua kwao. We una wasiwasi gani? Mtu na mumewe, akifika huko asilimuka, na kesha zaa na nani? Na Muislamu. Na haya yako mengi sasa hivi, makafiri ambao wamezaa na Waislamu, lakini wakwetu wakenda kule hawasilimuki, kwa sababu wao wanakwenda Kwa lengo jingine. Wao wanakwenda kwa lengo la mapenzi, na pengine ana pesa yule. Yeye haji kwa lengo la dini, yeye hakuja kwa lengo la kuchanganya kizazi, kwamba kwanza ile habari tuliyoambiwa na Allah kwamba musiwafanye Mayahudi na Manasara auliaa, si ndio? Wao wanataka kuiondosha ile kwamba tuwafanye Mayahudi na Manasara tuwafanye aulia, ili tuwa vipenzi, tufanyeje? Ndio maana wanaoa kwetu. We akishakuzalishia mwanao wafanyaje sasa? Mimi namshuhudia kuna mwanamke mmoja wa Kiislamu kazaliwa kwenye mifupa ya Kiislamu, lakini aliolewa na Mnasara na ana watoto kadhaa nao, lakini keshaachana naye kwa muda mwingi sana. Ana mume mwingine sasa hivi wa Kiislamu. Shekhe, mtihani sana, nilikuwa nakaa naye jirani, si hapa eh? Huko. Basi kilichopo, wale watoto wanakaa na baba yao Mnasara, hawakai na mama yao. Kwa hiyo wale watoto wamefuata dini ya nani? Ya baba. Tizama dini mseto ilivyo, eh? Yaani kufanya kile kwamba ionekane Waislamu tunafanya kwamba ule unasara na mnasara kwamba uone sawa sawa na nani? Na Muislamu mwenzako tu. Basi naam, siku wanazokuja kutembea kwa mama yao wale watoto, ikifika Jumamosi na Jumapili, yule mama yule fulani leo huendi kanisani, amuhimiza. Lakini mama mwenyewe naye hamsa salawati, yani kuondoshwa ile chuki. Sisi tuwe hatuna chuki kuchukia ile dini wala kuwachukia wenye ile dini, tuone kwamba ni jambo la nini, kawaida tu. Sasa unamwambia mtoto vipi leo huendi kazini? Amuhimiza. Na haya ukifanya upelelezi basi utayakuta Waislamu tayari wako wengi waliokusha kuchanganya kizazi na hao, na njia yao wanayotumia ni hii: aminu billadhi unzila ala alladhina amanu wajha an-nahari wakfuru akhirahu. Lengo nini? La'allahum yarji'un. Unamuoa mtu mwanamke anakuja, nataka mimi nasilimu, sema hata namsilimisha kweli, haikatazwi, lakini asilimia sijui niseme 90 wanakuwa si kweli. Usishangae wewe, kuna wengine wameoa au wamesilimu. Tupo pamoja eh? Lakini ikifika Jumamosi au Jumapili unamkuta mwanadada anajipura, anamuaga mume, natoka naenda zangu, hamwambii naenda wapi. Lakini Jumamosi au Jumapili anavaa vizuri, naenda mjini. Kila Jumamosi au kila Jumapili, lakini anakwenda wapi? We hujajiongeza tu. Hizo safari ni Jumapili Jumapili. Maana yake nini? Maana yake huyu aenda za kanisani huyu, lakini akuficha tu wewe. Na usishangae nyumbani kwako akakuuliza mume wangu adhana bado? Tayari basi ndaswali mie. Wanalao moyoni katika mbinu za kuubomoa Uislamu. Kikao hichi kilikaliwa toka enzi hizo na watu wanaendelea, wanakaa, wana mipango mengi sana, wanasilimu wakisilimuka. Kuna wengine anakuja kusilimu mujahidina hapa Ijumaa mfano Akishasilimu Ijumaa hapa, Ijumaa ijayo enda silimu Donge. Maana mujahidina kasilimu kachangiwa japo 10,000 20, si ndio? Ijumaa ijayo enda Donge, akifika kule enda silimu tena kule. Na kule achangiwa. Itakayokuja anakwenda sijui Kitumba. Ijayo sijui atakwenda sijui wapi sijui.
Wako wangapi washakamatwa katika hali kama hizo? Anakuja kukutikana huyu asilimishwa mujahidina kwa mfano, anatokezea Muislamu anaswali mujahidina, sema huyu sijuzi mimi niliswali bubu, alisilimishwa bububu, leo silimu tena huyu. Wanatokea wanakamatwa kitu kama hicho. Kwa hiyo Waislamu tujitambue, wenzetu wana mbinu nyingi sana na huwa hawapurupuki, hawakurupuki kama vile tunavyokurupuka sisi hata siku moja. Inakaa mijitu ambayo ina PhD, mengine ni maprofesa, wanapanga jinsi gani ya kuubomoa Uislamu na kuivunja Uislamu kabisa. Basi unakuta baba mmoja huyo huyo ana watoto hawa Wakristo, wengine nani? Waislamu.